Haruna Niyonzima Faruku Shikalo goalkeeper, na amekuwa na wakati mgumu sana kupata namba mbele ya WM Metacha Munata, moja kati ya magolikipa mahiri sana hivi sasa VPL. Kwenye njia sasa, Faridi Musa, mzee wa spidi huyu. Faridi anampiga chenga nzuri sana. Faridi amewekea pasi katika njia ya Saido Ntibazonkiza, yule yule mfungaji wa magoli mwamba kweli kweli. Wananchi wanaitika hapa, ukisikia nyuki hizo wanasema urakoze chane, urakoze chane Saido Ntibazonkiza, kwa maana karibu sana uwanja wa Liti unaitika. Huu ni mtaalamu. Pasi ndefu ya Faruku Shikalo ikamkuta Speedman Farid Mussa Malik, akamchungulia yuko wapi, kama anapiga kafinya mtu angalau alikuwa anamwangalia kwa uchungu. Saido aka control akajisetia pressing ya mguu wake. Saido go, Saido Ntibazonkiza nyota wa kimataifa Burundi, urakoze shane. Wananchi wanasema asante brother, karibu sana Tanzania. Saido go. Mechi ya kwanza, bao la kwanza. Wow, tazama anavyomchungulia on HB, akamwambia wewe ndo handsome boy, subiri nikukaange kaka. 1-0
Saido anaonekana kuwa ni mchezaji analijua vizuri lango. Ya. Hiyo ndio ile ya Faridi Musa, akaweka pasi Saido akaitouch, afu baadaye akaenda akaisukuma tu moja kwa moja hivi kambani. Faridi alitumia maarifa makubwa sana na akaweka pasi ambayo Saido akaitouch, afu akawa anaenda nayo huku anaiangalia hivi. Ukiangalia walinzi nao kama vile walikuwa wanamtazama kama watazamaji.
Cha Yanga. Basi Saido anavyogusa gusa pasi hizo, moja kati ya mashabiki wakubwa sana wa Mwananchi Vincent Kigosi Ray aambia kaka, umeona haya bwana. Waziri Junior Shentembo Ditram, mwamuzi amefunika mkwaju wa penalty in favor kwa Yanga. Mwamuzi anasema weka penalty, amechezewa foul Ditram Nchimbi, mchezaji wa Singida huko chini. Hiyo hapo alitaka kupiga kakosa mpira, kamlamba Ditram Nchimbi. Emmanuel Safari, mwamuzi akasema weka hapo. Tazama, ilianzia hapa 1 2, nipe nikupe, ikawekewa weka mgule.
Mpira unaonekana ulibadili mwelekeo. Tafsiri yake Mesha Kibona aliugusa ule mpira.
Handsome boy HB, mwili unawashwa, anahisi kuwashwa mwili, joto lile limekuwa kubwa. Je, atapewa dawa antibiotic? Saido yuko pale, Saido Ntibazonkiza, bao la pili on scoreboard. Aliwashwa pale on Chema HB, akatazama tu pale na mtaalamu maestro, jezi namba 60, jezi kubwa sasa kuanzia leo, Saido Ntibazonkiza. Na hii ndio foul ambayo mwamuzi alifunika mkwaju wa penalty. Mwamuzi akasema weka hapa upande ule ule, Onchema what a dive, lakini kasi ya mpira ule, power shooting ya Saido Ntibazonkiza, no way kwa Onchema handsome boy. Akaambia cha faida hapo ni kutanua mbavu bure, wewe bure kabisa hapo. Mabadiliko, anatoka Saido, anaingia Deus Kaseke, ndio anatabasamu, amefunga magoli mawili, kapiga pasi kali, anatibu maumivu kwa wapinzani kwa kuwapa dawa tamu. Manake kuna chenga au pasi unapigwa wewe uumii, sasa unapona, yale maumivu yanaisha, kwamba kaka, ni kweli umetupiga chenga, lakini wewe unajua japo tumeumia. Taalamu kweli kweli, Saido Ntibazonkiza, Farid Mussa Malik anaingia ndani kule, Deus Kaseke Afanalek, Deus Kaseke, tachi ya kwanza, goli kwake, pasi nzuri sana, pasi ya bustani nzuri inaonukia maua mazuri, inamkuta Deus Kaseke, mshambuliaji wa zamani wa Singida United.
Kushangilia kwake si kwa bashasha sana, anatoa heshima kwa timu yake ya zamani. Chibada akaibadua kule ndani, Faridi Musa akamtishia kama napiga, akaingia ndani akamtolea nje. On chema chini. HB wa Malawi kakaa tu pale kitako kama anasikiliza mjumbe wa nyumba kumi ambaye amemnyima kura.
Bao zuri sana alifunga Deus Kaseke.